Niruhusu nimtambue seneta wa Nairobi, Secretary General wa chama cha ODM, Mheshimiwa Edwin Sifuna. Niruhusu nimtambue Mheshimiwa Majimbo, mjumbe wa Kabuchai. Niruhusu nimtambue seneta wa Kakamega, Mheshimiwa Boni Khalwale, the Bullfighter. Wapi makofi ya Mheshimiwa Jack Wamboka? Niruhusu nitambue Mheshimiwa Didmus Barasa, mjumbe wa Kimilili. Awali nilikuwa nimetambua mjumbe John Makali, mjumbe Pepela, Mheshimiwa Noah Wekesa, Mheshimiwa Kombo, Mheshimiwa Deputy Governor, former Deputy Governor Ngome, Mheshimiwa Eseli, Mheshimiwa Mnyinyi na wengine. Niruhusu pia nitambue viongozi kutoka Trans Nzoia, Mheshimiwa Dan Wanyama. No. Kuna viongozi kutoka Trans Nzoia akiwemo CEC wa Gender na CEC wa Works. Pia tuko na Mheshimiwa David Ochieng Ouma, MP Ugenya. Huyo ndio mjumbe pia amesimama na familia sana, rafiki wa karibu sana. Alafu wa mwisho niruhusu nitambue Mheshimiwa Wajackoyah, mutu ya matawi, si ndio? Asante sana. Wacha tupee nafasi mama aweze kuomboleza. 1, 2, 3.
Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe, Bwana asifiwe tena. Nataka kuwashukuru nyinyi wote mliokuja mahali hapa, ni kwa ajili ya kutuomboleza sisi ambao tumepoteza mpendwa wetu. Kama mimi nimepoteza mzee wangu na watoto wamepoteza baba yao. Sasa nasema asante kwa kukuja. Pasipo nyinyi haiwezi kuwa matanga. Lazima watu wakue ndio matanga ikue. Mimi nimekaa na huyu mzee Patrick kwa miaka 40. Wakati alienda nje, mimi aliniwacha kwa mikono ya mama mke wake wa kwanza marehemu Kelan. Tuliishi pamoja. Alikuwa ananituma huko ng'ambo, yani Uganda, kuona barua ambao zimekuja ili nisilete mahali hapa na mipango mke wake aweze kuendelea na kusoma hiyo barua ili apate kilioko ndani mwake ili apate kulea watoto. Na nimekaa na yeye akanitoa hapa yeye mwenyewe na gari tukaenda Webuye, akasema utache.